Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo msanii Alikiba ameweza kumwaga sifa nyingi sana kwa mwanamama Zari the Boss Lady, na msanii Alikiba alikuwa na interview katika media yake ya Crown Media na alizungumza mambo mengi sana, lakini pia moja kati ya swali ambalo Alikiba alilazimishwa kuliongelea, ebana, aliulizwa unamzungumziaje mwanamke Zari the Boss Lady wewe kama msanii Alikiba? Ni kama vile huyu mtangazaji alitaka kumchokonoa hivi Alikiba, kwa sababu tunafahamu watu wengi sana msanii Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanagombana sana, lakini pia ni watu ambao hawajawahi kupatana kabisa. Kwa nini huyu mtangazaji wa Crown Media aweze kumuuliza bosi wake swali kama hili, ambaye atakayezungumziwa hapo ni mwanamke ambaye ni mwanamke tunaweza kusema ni mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, mwanaume ambaye ana ugomvi naye sana na ni watu ambao hawajawahi kabisa kupatana. Kwa nini amuulize swali kama hili? Lakini Alikiba aliweza kulijibu hilo swali na kuzungumza mambo mengi sana kwamba mwanamke au mwanamama Zari the Boss Lady ni mwanamama fulani hivi ambaye ni mpambanaji, lakini pia ni mwanamke wa shoka tunaweza kusema, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady ana watoto watano, na katika watoto wote hao watano, watoto wawili amezaa na msanii Diamond Platnumz, lakini wale watatu amezaa na marehemu mume wake Ivan ambaye amemwachia mali nyingi sana huko Uganda, lakini pia huko South Africa. Basi kuna mali nyingi sana ambazo Zari the Boss Lady ameachiwa na marehemu mume wake, lakini pia baada tu ya Zari kufiwa na mume wake marehemu Ivan, basi tunaweza kuona malezi ambayo Zari amewapatia watoto wake hao watatu wakubwa, basi ni malezi fulani hivi ambayo tunaweza kusema ni mama bora, amewapatia malezi mazuri sana, na unaweza kuona vijana wa Zari wapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini wamekuwa hawazungumziwi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kutokana na malezi bora ambayo mama yao amewapatia, kwa sababu wangekuwa ni watoto wa mastaa wengine, basi tungekuwa tunawaona wanahangaika kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na warembo, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanafanya nini, lakini Zari the Boss Lady ni kama vile amewaekea watoto wake mipaka fulani kwamba wanatakiwa kuishi maisha yao na wala hawatakiwi kufake life, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii sio kila kitu cha kuposti, na ndio maana Alikiba anavutiwa sana na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini pia aliongezewa swali kwamba ungepata nafasi ya kuwa na mwanamke kama Zari ungefanya kitu gani, au wewe kama mwanaume ungejisikiaje? Bana, msanii Alikiba alimwaga sifa nyingi sana na kudai kwamba mwanamama Zari ni mwanamke mwenye sifa za mwanamke ambaye anamtaka yeye binafsi. Ukiangalia kwanza, Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mtafutaji, lakini pia ukiangalia ni mwanamke ambaye ni mcha dini, na ukiangalia hata malezi ambaye anawapatia watoto wake basi ni malezi ya kidini zaidi, yani katika dini ya Kiislamu basi anawakumbusha kuna kuswali, kuna kufanya mambo mengine, lakini pia anawafundisha kuna kupika. Hata kama wewe ni mwanaume unatakiwa uingie jikoni upike. Mara nyingi sana tumekuwa tukimuona Zari anajirekodi clip akiwa anafundisha watoto wake kupika, akiwa anafundisha watoto wake mambo mengi sana. Sasa Alikiba ni kama vile alikuwa anavutiwa sana na mwanamama Zari the Boss Lady, na akaahidi kwamba endapo akipata nafasi ya kuwa na Zari basi hawezi kuichezea hiyo nafasi hata mara moja. Na kama ambavyo tunafahamu msanii Alikiba mpaka leo hii baada tu ya kuachana na mke wake wa halali Hamina, basi hatujawahi kumuona akitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi, japokuwa tunajua yeye kama msanii hawezi kabisa kukosa mpenzi wa chini chini, yani yule mpenzi ambaye wanakaa naye kwa muda mfupi baadaye wanaachana. Huyu ni msanii tu na ataendelea kuwa msanii hata kama Alikiba ni msanii wa tofauti, lakini tunaweza kusema hawezi kukaa miaka yote hiyo bila kuwa na mtu wa pembeni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kuturn on notification.